Habari ndugu mtazamaji wa JMAT Online TV, nikimaanisha Jumuiya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa salamu yetu tuseme Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mwenyekiti JMAT Taifa Sheikh Dr. Alhad Mussa Salum leo hii amefanya ziara yake katika mabanda ya Sabasaba akiwa na viongozi mbalimbali wa idara mbalimbali hapa Sabasaba. Twende tukajionee kwa pamoja.
Niwaite wale.
Samba.
Karibuni sana. Tupata picha ya pamoja. Tulimgawa
130.
Hapana.
120. 128 bwana.
Wewe.
Ushawatangazia tayari. Wewe ushatangazia.
Inatolewa viatu na nguo inakuwa 108.
Shati langu.
78.
Karibuni banda la BRELA. Kazi yetu kubwa ni kuwasaidia wafanyabiashara kurasimisha biashara zao ziwe rasmi, na urasmi huu unawasaidia ili waweze kupata elimu ya kisheria, lakini pia wanapata benefits nyingi. Mfano, wanapata mabenki, wanapata mikopo. Kwa hapa tunashiriki kwa lengo la kuhamasisha watu waje wasajili. Kwa wale wafanyabiashara wadogo tunawahamasisha kusajili majina ya biashara, lakini kuna watu ambao nao tunawasajili hapa hapa na wanawapa vyeti, lakini mbali na hapo tunawahamasisha wafanyabiashara wengi kulinda alama zao za biashara za jamii. Kwa hiyo tunawapa assistance pale mtu anapokwama, tunawasaidia. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia, ndio maana unaona tuna timu kubwa ambayo kama ukiwa mkurugenzi mpaka na watu wetu wa TEHAMA kwa lengo la
Sanga kwa Sanga.
Karibu sana. Kwa hiyo majukumu makubwa ni hayo, lakini pia tunapita kuwasaidia watu ambao tunapita katika wale washiriki wengine wana ubunifu mbalimbali. Moja ya majukumu yetu pia ni kuwasaidia wale ambao ni wabunifu kwenye kitu kinaitwa Kiswahili kataza. Kataza maanake tunalinda kazi yako ile uliyoitengeneza kisayansi ili iweze kulindwa, mtu mwingine asiibe. Mwingine anapeleka kazi sijui mzungu kaipenda sijui nini, mwingine anaipeleka kazi yako kwenye sijui kwamba anajua haki zake. Kwa hiyo tunapita.
Kwa hiyo kama mashirika ya dini kama hivi biashara,
Ndio. Yes, lazima mje kwetu. Yes, biashara lazima mje kwetu. Mtakuja kwetu, mtasajili kama ni kampuni au kama ni mtu mwenye eneo la biashara, basi mtasajili rasmi. Kwa sisi ni kwenye masuala ya kibiashara. Kwa hiyo issue yote za kibiashara.
Swali langu ni kwamba tuna taasisi ambayo ni JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Sasa taasisi yenyewe si kwa faida, ni kwa ajili ya kazi za nchi, kwa ajili ya kuwaleta Watanzania pamoja, umoja wa kitaifa, amani na mahusiano katika nchi yetu. Lakini katika kufanya shughuli hizo ambazo si za faida, tunaweza tukatengeneza vitu ambavyo vinaleta faida. Na mifumo hii naona imeunganishwa ya BRELA imeunganishwa na ya TRA. Sasa nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza, namna gani ile taasisi itabaki kama si ya faida bali kampuni zake? Maana ukienda BRELA kusajili wanataka kuifanya taasisi kama Kama kampuni? Swali la kwanza. Swali la pili, namna gani nitaifanya nitatengeneza jina moja la kampuni inayoweza ikawa na matawi mengi, kwa sababu inategemeana uzalishaji unaweza ukawa vitu tofauti tofauti vingi. Ndio maswali yangu. Asante sana.
Kwanza BRELA tunasajili makampuni ambayo yanatengeneza faida. Yale makampuni ambayo yanatoa service peke yake hayasajiliwi BRELA kutokana na sheria ya marejeo ya 2019. Zile taasisi ambazo zinatoa tu service kama hospital nini hazisajiliwi BRELA. Na pia unaweza kuwa na kampuni moja ambayo ikawa ina matawi tofauti tofauti, lakini yale majina hayatakiwi kufanana kwa sababu jina moja likishapia yale mengine yanatakiwa yawe yana utofauti kidogo. Ndio.
Basi pengine utakuja kwa wakati mwingine. Asante mama. Asante sana. Asante. Tumeendelea kupata maelezo kwa madamu imetosheleza.
Banda tunaonesha vitu mbalimbali. Tuna sehemu yetu ya kwanza ni sehemu ya pharmacy, sehemu ya pharmacy pamoja na ushonaji. Karibuni sana.
Asanteni sana.
Karibuni ndani.
Wa kila siku. Huduma ambazo tumezileta hapa leo, tumeleta hyperbaric ambayo kwa Kiingereza na kwa Kiswahili ni huduma ya matibabu, kwa mfano kama vidonda vile vya muda mrefu kwa kutumia hewa ya mgandamizo, ambayo ataelezea zaidi specialist wa hilo eneo yupo hapo. Lakini pia tumeleta huduma nyingine kwa ajili ya kuwapima watoto wote ambao wanaozaliwa kwa ajili ya kujua level ya usikivu wao wakati mapema, kwa sababu mtoto kama hasikii hatoweza kujifunza kuongea toka pale alipokuwa amezaliwa.
Pia ni mtaalamu wa kutibu magonjwa kwa kutumia hewa mgandamizo ya oxygen. Kama unavyoona kwenye picha yetu hapa, unaona kuna mgonjwa amelala ndani ya hiyo chamber ambayo tunaita ni hyperbaric chamber. Hii tiba ni nini? Tiba hii ni mgonjwa anakuwa anavuta 100% ya oxygen huku akiwa amelala ndani ya hyperbaric chamber. Kwa kawaida tunavyopumua humu ndani au tukitembea tunavuta air, ambayo air is the inakuwa na hewa nyingi, oxygen ikiwemo, lakini kwenye air oxygen ni 21% tu. Sasa tofauti ya hapa, mgonjwa anakuwa anavuta 100% ya oxygen, lakini katika mgandamizo fulani wa pressure. Sasa hiyo effect ya mgandamizo ndio tunaitumia sasa kutibu magonjwa, kwa maana kwamba mgonjwa huyu kwenye mwili wake oxygen inaongezeka maradufu, mara 20 mpaka hata 30 zaidi ndani ya mwili wake.
Karibu ya kutembelea katika banda letu la Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar. Sisi ndio wasimamizi wakuu wa viwanja vya ndege Zanzibar, na kwa wakati huu tuna viwanja vitatu. Tuna Pemba Airport, tuna Abeid Amani Karume International Airport, tuna Nanungu. Ya zamani tunatarajia hivi liko kwenye ujenzi Terminal 2 mpya tunajenga. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwenye kazi. Anaweza akapanda hapo akapiga picha kabisa. Karibu. Karibu tafadhali.
Unajua mimi ni balozi wa mazingira nchini.
Kabisa.
Ofisi ya makamu wa rais.
Kabisa. Panda kabisa. Yaani hiyo ni salama kabisa.
Anashika wapi sasa? Dereva huyu.
Wewe nikae upande ule.
Lakini nayo ni ya umeme. Kwa hizi ndio teknolojia za kisasa. Lakini kwenye matairi mengine yapo ya miti.
Asante bwana. Uko hapa? Ndio.
Au huko
Sasa hapo mnachukua nini labda briefing kidogo.
Naam. Karibu. Haya, asalamu alaykum.
Nani? Mike yuko wapi? Ndio. Asalamu alaykum.
Pia hapa ni masuala ya hapa ni TV. Hizi ndo huduma na bidhaa ambazo tunazitoa. Pia Azam Media ni hapa. Nafikiri kama una maswali unaweza ukamuuliza.
Okay. Kwanza nishukuru kupata fursa ya kutembelea banda la Azam, ambapo pia na Azam Media wako hapa, ambao ni wenzetu wanafanya kazi nzuri kupitia television za Azam Media. Tumeona sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inawaleta viongozi wa dini pamoja, kwamba tumeona mambo mazuri. Sasa mimi kama mwananchi naruhusiwa kuwa na kadi au?
Unaruhusiwa tu kwa sababu hii haulipii kwamba mwisho wa mwezi utalipia, no. Hii ukiweka hela yako unatumia wewe mwenyewe kama wewe.
Hata wananchi tunaweza kutumia.
Ya, hata kuingilia kwenye mpira. Kwa mfano kama hata kama ni Simba na Yanga anacheza, unaweza ukaweka hela kwenye Azam Pesa ukanunua ile nani purchasing yako ya nani ya kuingilia, kwenda ukaingia vizuri bila shida yoyote.
Sawa sawa. Labda tumpigie basi. Sasa mambo mengi.